Naona setback.
Yes, very true.
Very true. Kila mara ukienda unakuta umerudi.
Yeah.
There is no any progress in life.
Yes.
Na mtu akikuona anaona there is a progress. Hata watu wengine ukiwaambia unapitia shida wanasemaga ni uongo na wadanganya.
Mm.
Sasa, do you believe God is going to touch your life and bring a great change upon your life?
Yes.
Unaamini? Umetokea wapi?
Mtwapa.
Mtwapa. Oh, it's your first time to be in Kilifi. Mtwapa unakaa Mtwapa pande gani?
Hapana, karibu na New Naivas.
New Naivas. New Naivas.
Hapo bado
Si nyuma hapo tu. Ah, sawa. Na tuko na kanisa Mombasa Bamburi. Yeah. Hii the same ministry. Naweza ukakaribia na Bwana. Nataka nikuambie kuna grace itakuja kwako sasa hivi na utaanza kuona breakthrough. Kwa sababu pattern ya familia yenu. Mbona mambo ya marriage, what is wrong?
It is delay marriage.
Yeah. Unaona hii mambo naongea is true. Kwa hivyo umekuja in the season ya Mungu ku break that spirit.
Yes.
Nataka uamini Mungu kwa sababu Mungu atakutembelea na atabadilisha maisha yako na wewe commit yourself to God. Kwa sababu simuona nimeanza naye nasikia sauti inanivuta nije kwako. Mimi sijawahi kuona, it's my first time to see you. Ama ushaniona mahali?
Yeah. I was introduced with my cousin, so I watched you from the YouTube.
Or you watch me from the YouTube na ukasikia there is something there.
YouTube, yeah.
So kwa sababu ya imani yako, siona Mungu amekuleta kwa wakati wa sawa. Na hata sikuwa nimeadvertise kwamba sikuwa nimesema tutafundisha kuhusu hiyo sababu hizo nimekuja imekunini. But God is going to touch you now. Now, wale unaenda kazini? Njoo England, London nini?
That was my first fiancé was come from
England, London. Naona England, London. That was your first partner coming from England, London.
England.
Wow. Semeni amina.
Amen.
So hayupo.
It's
Scatter. Now we restore it back. Are you ready?
because it's like so many years ago.
7.
So many years ago.
How many years?
Like it was 22,
209. Kwa hivyo it's almost karibu 16 years.
16 years ago.
Okay.
But we still communicate.
You still, sasa kumbe there is a communication. If there is a communication, a formal one, then will be spiritual one.
There's a formal one.
If it is the will of God, it will be so. I want you to believe. If it is the will of God, it will be so.
Okay.
Sawa. I'll just pray for you. Kwa sababu why? Kwa nini Mungu ana reveal? Kwa nini a reveal kuhusu?
He reveals to me.
Eh?
He reveals to me.
To redeem. Sasa if you know, even you know the word, he reveals to redeem. That means there is a redemption inakuja kwa maisha yako.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Tuamini Mungu hiyo. Sasa huyu wakati hiyo pattern inavunjika, si wewe pia umekataliwa kataliwa pia pattern ivunjike. Nani amekataliwa kataliwa kama unaanzisha alafu inavunjika? Inua mkono. I want to lead you in salvation, in a strong salvation, because your salvation is very weak. Is it true?
It's like it's not that weak, but I learned to men of God who are not that great men of God.
It's ndo nakwambia, it's weak foundation. Foundation is false. That's why I'm saying weak. There's a false foundation. If there is a false foundation, what should a righteous do? He must come back to God so that he can be redeemed again or have another chance.
Amen.
So the weak of your salvation foundation ndo sometimes ina weaken everything Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Nimwambia nitawafundisha kuhusu a son and a prophet. Ndio ujue if rain, wakati Elijah alikuwa na mtumishi wake akimwambia angalia wingu, wakati Elijah anaomba mtumishi wake alikuwa aombe, alikuwa anaenda kuangalia wingu. Mwisho mpaka akaleta habari wingu limeonekana kama mkono. Nitakufundisha hiyo scripture. Hiyo kwanza ni watenda kazi sana, leaders and ninio, pia kwa kanisa unastahili kuwa, kwa sababu there is something ambayo unastahili kuelewa deep Ili Mungu anyeshe baraka za mvua kwa maisha yako, lazima ucooperate with your prophet well. You focus the instruction kile ameambiwa ufanye. Number two, uelewe the boundary. Number three, uwe accounted, uwe na accountability. Unaweza kuwa accounted kwa kila kitu, maana yule mtu ili mvua ije inyeshe, kuna vile ushirika walikoko naye. Na ndio maana unaona wa kwanza alipomtuma aende aekelee mtu ninio, kuna fimbo yake, hakuna muujiza ulitendeka, kwa sababu walikuwa wanatembea pamoja, lakini they are not in one spirit. Nitawafundisha hiyo kama Mungu atanisaidia hii Jumapili, fasari hiyo ya nini, kama atataka nini, a prophet and a son, ndio uelewe sasa, ili maisha yako. Baraka zingine si pasa kukuombea. Baraka zingine ni kufocus the instruction. Instruction brings construction. Wakati unapokea instruction kutoka kwa mtumishi wa Mungu zinajenga maisha yako. Wakati una ninio, una rebel, the instructions zinabomoa maisha yako. That's why nikakufundisha serving God or serving men of God, it is serving your future. Na nitakuja kufundisha deep kuhusu Mordekai na Haman. Mordekai na Haman, maana niligusia kwa juu but iko very deep kuhusu maisha ya Mordekai na Haman. Hawa ni watu wawili walikuwa na serve mfalme, lakini mmoja akawa na serve with rebellious na pride, na mmoja aliserve with humility and honor. Na mwisho future zao zote, mwingine future yake iling'aa na mwingine future yake iliharibika. Haman future yake iliharibika, Mordekai future yake ikainuka, kwa sababu wote wako ni servant to the king. So mimi nitakuombea ili you strengthen your faith and faith yako imarike, alafu sasa usikubali kwa this walikutapeli sana pesa.
Yeah.
A lot of money ilikuwa inatumana, panda hii, sijui panda hii. Okay, seed is not bad. Kupanda dhabihu si vibaya, but inategemea msingi wake unapanda kwa nia gani. Maana kuna mwingine anapanda kwa sababu ya nia, motive yake, umpandia afanye mambo yake, na kuna mwingine anapanda kwa sababu anataka maisha yako yabadilike. Ni Mungu amemdirect kufanya hivyo. Lakini kuna yule ni mtu ametaka kwa faida yake, na chochote kinachofanywa kwa faida ya mwanadamu si ya Mungu, akinaga matokeo. Unasikia? So ulikuwa mrahisi kwa sababu neno pia halikuwako, maana ulipatikana na wale tu fire prophesy, can I go deeper, go deeper, go high, Google. Au ndio ulikutana nao wako Google. Alafu naona somebody Tony, who is Tony?
Pardon?
Tony. Si prophet, si kuna naona mtu prophet, si Tony, si Tony, si Anthony, si Anthony ama Tony. Mwembamba hivi, something mwembamba hivi.
It was different.
Umepitia wengi. Basi Google uone Tony, maana nasikia Tony mwembamba mrefu. Wewe Google utajua ni nani. Mimi sijui, nimesikia hiyo jina tu. Lakini najua Roho Mtakatifu ana sababu. Father, I thank you for the masses. Sema Bwana Yesu, unisamehe na unitakase, patie rehema na unibadilishe maisha yangu, nira zivunjike na kibali kinirudie.
Yes, unisamehe, utakase, patie
Mighty name of Jesus. Come against every forces of darkness. Forces of darkness. Limitation in marriage. Delay. Pain in your heart. God, remember. Shika mkono wa kifua. Shika mkono wa kifua chako. Father, namuondolea uchungu katika moyo. Pokea upepo wa Roho Mtakatifu. Mungu anakutembelea dada. There is a visitation. God is remembering you. God is remembering you. I see financial breakthrough. Peace. God is remembering. Mungu anakukumbuka mama. Unaona, naona I see euro. What is the meaning of euro?
It's an European currency.
Una connection nayo?
And they
The person una a relationship, not the other one. Sasa unaona, naona hii euro kwa Sawa, I see financial breakthrough. That means ya kwamba the will of God sasa imekuja. Kwa nini naona euro? That means ya kwamba there is something Mungu anatenda. Na after 2 months, give me a great testimony. Utapata a great testimony after 2 months. Kwa sababu nimeona euro, pesa kwa mikono yako, lakini ni euro, si dola, si Kenya shillings, but it's euro. Alikwambia uende huko? Lakini ana mawazo ya huko
He came by birth, but I have been staying there for about 23
by birth, so ako na citizenship huko. So anatumiaga euro.
years.
Euro, semeni euro. Euro ni pesa ya Kifransi, nini?
European Union, Austria, Germany, Swiss.
Euro au ya Germany, Switzerland, huko euro, na iko juu kuliko dola. I think 140, 144 ukichange na Kenya money, but dollar ni 128, I think. So iko juu. Simwambie jirani yako napokea neema ya juu. Si unaona umeanza masilver, tunapokea silver. Mimi nimesema neema ya juu, unaanza kutaja silver. So madam, hiyo nimeongea, unaona nimeongea tu pole pole, lakini Mungu mkubwa anaenda kutendea. Mimi natumiwa tu kama chombo kuongea, lakini Mungu ndo atafanya haya mambo. Sawa. Sijui kulikuwa kuna shida gani katika kifua.
No, that was long time ago. I had tuberculosis, but it is like a pattern in our family.
Si ndio maana nimekuuliza sijui kulikuwa kuna shida gani katika kulikuwako, sio kwamba ipo. Si umesikia nimesema?
Just saying that it was a pattern, but I was the first one who was breaking because the rest of us who had it passed away.
Everyone who passed.
And the man is six who passed away.
So that means ya kwamba whatever I was talking,
Yeah, it is we're talking about me.
I was talking about you and your family. Pattern ya TB
And also blood.
and blood anemic.
I mean, some passed with the illness, some with TB.
So that means ya kwamba your family,
When you have a TB, you have to be anemic.
when you have anemic, you have to be a TB. So the devil anoints your family with sickness and disease. Ambia jirani yako, mimi familia yangu iko mbele. Sasa we are breaking that patterns. At least hata on Thursday usikose kwa hiyo ibada. Hata kesho Mombasa nitakuwa nafundisha hiyo, naendeleza kesho Mombasa jioni, alafu pia Thursday nitakuwa naombea watu hapa. Kuja ukiwa unaamini Mungu na kuja ukiwa umefungua moyo wako, na nitakuonyesha jinsi ya kuvunja patterns. Nimekwambia through repentance. Kitu cha kwanza, enda sahihi utubu kwa sababu ya familia yako. Repent because of your family. Maana there are people wamegharamika kukupeleka hapo kwa hiyo pattern. Kuna watu walifanya vituko na vimeleta matatizo katika familia, vimeleta shida katika familia. So usipokaa makini na wengine, hata zingine causes zingine za hizo pattern nitagusia tu, maana nilishafundisha hiyo kuhusu names. Enda Google kwa YouTube utakuta kuhusu the mysteries of name ama power breaking evil names, ama hiyo utaona, maana patterns zingine zimeletwa kwa sababu ya majina. So wakati una deal na hizo patterns inakuwa vizuri. Wengine ziletwa kwa sababu na bloodshed pattern, evil patterns. Watu wa kwenu waliua mtu, walimuua kitambo, nyinyi mkaona ni kitu cha kawaida tu, hiyo ikafichika fichika, akapelekwa mahali, akaenda akahongana, akatoka, lakini haku break that curse. Sasa hiyo pattern ya death, ya early death inamfa, maana kuna family kule natoka bara, waliua mtu na walimzika akiwa hai, kichwa kinaangalia chini. So yule mtu akiwa anazikwa kwa ile shimo, akasema, na nyinyi vile mnaniua nikiwa naangalia chini, hakuna familia ya kwenu mabibi watakaa na bwana, watakuwa wanaacha wajane. Wakamzika wakifikiri ni uongo, wakamzika na akafa akiwa hai. Kwa hiyo clan sahihi, hiyo area, hakuna mwanamume ana mwanamume, hakuna mwanamke ana mwanamume, wote wakiolewa wanaume wanakufa, alafu wakifa wanarudi makahaba. So hiyo ni pattern iko katika hiyo clan, na ni mji mkubwa, kuseme kama hapa uko nini Mabikani yote, hiyo clan yote, hakuna mwanamume hapo anaishi, kwa sababu iko pattern. Kuna nyumba Nairobi Ni estate ambaye the late President Kibaki alizitengeneza, zikawa zimetengwa ni za wanawake wajane. So kuna mama mmoja wakaenda kukodisha hizo nyumba na mume wake. After one month mume wake akafa. Alipokufa akaanza kushangaa, kwani kuna shida gani? Akamwambia, kwani hukujua hii area ni ya wajane? So alipoenda kukawa na pattern ya ujane. Na ndio maana unaweza ukaishi hata katika nyumba zingine ziko na pattern mbaya. Unakuta pattern ya madeni kuanzia room number 1 mpaka room ya mwisho wote ni wanadaiwaga tala na fuliza. Na wewe umeingia una deni, unaanza kukopa. Kwa sababu hiyo boma, hiyo nyumba kuna roho ya madeni. Niliombea ndugu mmoja, sasa ni pastor wa Tanga. Huyo ndugu ni mzee, sasa ni pastor, ako na ministry nyingine huko Watamu. Alikuwa anaishi mahali tukiwa Malindi, wakati ninamwombea, alikuwa anaishi katika nyumba, hakujua hii nyumba iko na pattern, mtu akiingia pale hawezi akafanya maendeleo. Yaani unapata pesa lakini haisimami, inaisha tu pasipo kujua imeisha vipi. So akawa anaishi katika ile nyumba. Siku moja nikawa nafundisha kuhusu an evil mark, satanic mark ziko paka katika nyumba, na nitakuja rudia hiyo pia nifundishe. So nikaombea watu Mungu a reveal any kind of a satanic mark ambayo imejengwa hata kwa maisha yenu, hata kwa boma zenu ama kwa nyumba. So yule ndugu alipoingia wakasikia kuanza kufagia nyumba yao. Wakaanza kufagia. Alipofagia paka juu ya dari kidogo hivi, mahali katika ninio kumejificha, akapata shilingi ile ya kitambo imetoboka, zilizo na shimo katikati, imefungwa na uzi wa red na black na green. Alafu kafungwa na kilailon transparent. Akanipigia simu, pasa, kuna kashilingi hapa kwa kona nini? Nikamwambia kitoe, kimrushie maji alafu kitoe, alafu rarua rarua ukitie moto tu. Hata kama akitaungua hiyo nguvu zake zimeisha. After alipofanya hivyo, kesho yake landlord asubuhi akaja akamwambia, nataka muhame hapa. Nataka muondoke hapa. Kwa nini? Na tunalipanga, nimesema muondoke. Ikabidi wahame. Kwa sababu gani? Wamediscover pattern ya mzee kukula pesa za watu hapa. Unaingia kwa mahali hakuna siku utawahi save. Kwa sababu katika hiyo familia, hiyo nyumba kuna pattern ya watu wasisave pesa, ya watu wawe wagonjwa. Ndio unajua unakuta boma nzima katika landlord, yani nyumba nzima ile mmepangisha, watoto usiku wanaliaga. Kuna pattern, anaanza room number 1. Akienda akipumzika room number 2 inashikilia. Ni kama wanapokelezana relay. Nyote usiku mzima watoto watalia. Ni pattern ziko pale. Unaamka unambembeleza, unampatia mzee, mzee naye unampatia first born. Mnazunguka mpaka akimaliza nyote, alafu ananyamaza. Unasikia jirani ameanza tena. Wii, wii, nyumba nzima. Nyinyi mnaona ni kitu cha kawaida. Ni pattern iko katika ile boma. Ndio maana mkiwa mnaishi, niliwaambia nyumba huwa ina mlango. Na mlango umesimamia vitu vile kiroho na kimwili. Unaweza kuwa ni mlango wa nyumba kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho huo mlango unasimamia umaskini. Huo mlango unasimamia magonjwa. Huo mlango unasimamia kifo ya mapema. So mnaingia kwa nyumba, kumbe hiyo nyumba mlango wake unasimamia ulevi. Bwana yako alikoko halewi, anaanza kulewa. Mpaka watoto wanaanza kulewa na wako skuli. Anakuja na chupa mnazi. Akinunua madafu anayaharibu yarudi mnazi ndio akunywe. Anakwambia mimi napenda akiwa chachu chachu. Sikupenda hiyo mlango aliingia ni ya ulevi. So kila nyumba ukiingia hakikisha umeomba. Na hakikisha ni Mungu amekuweka hapo. Usiende tu kwa sababu umeona louvers na umeona sijui sliding windows. Ukaona hii nyumba ni mpya imejengwa, acha niende niingie. Kuna msingi wake. Kuna pattern yake kwa hiyo nyumba. Nikwambia niliingia kwa nyumba pale paka anajisaidia kama mwanamume. Anakaa anachuchumaa kwa sink ile ya choo. Amepanua vimiguu huku na huku, alafu anachuchumaa. Ukifungua mlango anakuangalia, alafu anaendelea na shughuli yake. Hiyo ni nyumba ya mtu. Mpaka nikauliza, hapa huyu ni paka ama ni mtu? Ananiambia pasa, hapa tumezoea kuishi naye. Paka. Umenielewa? Na ndio maana saa zingine mnasalimiwa na popo, mnapita tu. Kuna dada nilimwombea popo, wakati analala popo anakuja anasimama juu ya neti. Anakunya prr, prr. Okay, alafu akiamka kimninio anatoka. Ameenda. Akishakuja akipuputu juu ya neti, magonjwa ya watoto wanaanza. Amekuja kuletewa salamu.
Gen Z ya popo imekuja kumsalimia. Sasa we ni nini unaona? Kuna vitu vingine unaona. Nikaombea mama akaniambia pasa, wakati namuombea kispirit kikaongea. Si tunakujaga kama kwamba mwiko. Kivipi? Tunakuja tunakaa kwa ukuta, tunasikiaga vile wanapanga. Unaenda kazini? Sawa. Alafu anaenda. Nilipoamka nikamuuliza mama, ni nini kinakujaga kwa ukuta? Akafikiria, nikamtajia kwamba mwiko. Huwa naonaga kwamba mwiko tu akija hapa alafu mwisho tunaona anapotea. Nafikiri kumwambia si kwamba mwiko, ni kutembelewa, mmetembelewa. Maana shetani hawezi akaja anaingia ndani ya vitu. Aliingia ndani ya nyoka akamdanganya nani? Eve. Anaweza akaingia hata ndani ya chochote vile. Vile Mungu anaweza akapitia chochote. Pia shetani ni spirit, ni kiroho, inaweza kupitia. Na ndio maana leo anapitia mambo ya simu. Watu wengi hawasomi Biblia, wanaangaliaga simu. Kwa sababu ni simu ni nzuri, lakini simu haijawahi okoka. Nani simu yake hapa imeokoka? Nikutafutie ka 200 nikupatie kabure, ka credit. Simu yako imeokoka. Hakuna simu zimeokoka hapa. Hakuna. Hata hii inashika, hii zote zinashika, sijaokoka. Sasa hii ukiweka internet unaona kipicha kimekuja, nyanya amevaa tu kipanti anapita hapo. Wow. Kwa internet. Kama ingekuwa inaokoka singekuwa inakataa picha za pornography. Kwa nini haiokoki? Wewe hujaona watu siku hizi vile wana mashetani wamepagawa. Mtu anakaa tu anataka kupata likes na apate viewers. Anajiset simu kama vile anset. Alafu anaangalia, alafu anafungua nguo, wow, alafu anarudisha, alafu anaipost. Hiyo ukifungua tu follow, unamuona ndio huyo vile alifungua nguo. Alafu tena anakuandikia hapo watch until the end. Sasa unafikiri ni kitu kizuri, kumbe unakutana na mtu amefungua nguo. Kuona hatuwezi kujizuia kuona, lakini kufuata kile tumeona ndio tunaweza kujizuia. Sasa maamuzi ni yako. Kwa hivyo useme simu yangu imejaa na Roho Mtakatifu naiombea kila siku, acha kudanganya. Simu ni simu, ni kitu kimetengenezwa. Shetani anaweza kapitia. So nyumba unaishi hata uiombee. Ombea hata ukigura mahali, hata mtaa. Uliza Mungu, huu mtaa ndo naishi, maana kila mtaa uko na patani yake. Na ndio maana unaweza ukapata mtaa mwingine umejaa makanisa yote. Ukienda hapa ni kanisa, kanisa, maana kuna pattern ya watu kuabudu. Na kwingine unakuta ni mangwe. Ukipita hapa mangwe, mangwe, na kuna pattern ya walevi. Ukienda kule Kibaoni, kuna pattern ya malori kusimama, mabinti wamevaa vinyasa vimefika huko juu. Ni pattern ya ukahaba. Alafu wewe ndio unaenda pale na watoto wako. Wamefika teenager, unaenda unapangisha hapo. Kila akiamka asubuhi anaona binti amevaa mini. Kwa nini naye asianze kuvaa mini? Maana hiyo roho ndio inatembea hapo. Alafu kwa sababu ni mzazi hauelewi mambo ya kiroho, unamwangalia na uko smart na unaona amevaa kamini. Unamsifu. Kwa sababu na wewe umeingiwa na pattern, unaona mini ni nzuri. Tena unamwambia unajua Mombasa kuna joto sana. Kuna joto sana. My sister, God has visited you. Mungu ameshakutembelea. Unasikia? Sasa hii nimeongea hivi, kuna kitu Mungu ametenda kikubwa.
Amen.
Na utatestify. Sasa usikose, hakikisha mmekuja. Njooni tuombe. Unasikia? Tuombee familia yako. Kama una uwezo beba picha zao wale wako hai. Tuje tufunge huo mlango wa watu kufa na magonjwa ya TB, magonjwa ya damu. Sawa? Na mikosi hiyo ya kukataliwa, kukataliwa, kataliwa. Thank you Holy Spirit. Wow. Njoo nikuulize kitu, hiyo ni secret. Kwani ni nani alikuwa anataka kufanya mapenzi na wewe kwa nyuma? Nani alikuwa na demand hiyo?
It's just somebody ambao hatukuwa kwa mahusiano aliuliza hilo jambo nikasema I'm not kind of that person.
Ukakataa. Sawa. Vizuri. Sawa. Kwa maana sisi hiyo si ya kuongea huko. Hiyo ni yako mwenyewe. Sasa vile uliipinga, vizuri uliipinga. Father, thank you for restoring her. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sawa my brother. Tutaomba sasa hivi, msijali. Sioja ni exercise kidogo, tutaomba tu.
Kuna nini tena mguu? Ni mguu na mdogo mkubwa. Simama. Umejua kwa nini nimekuwekelea mkono kwa tumbo? Sawa. Mbingu zimekufungukia my brother. Sawa. It is over. Sawa. Imeisha, hii ni yako. Furahia tu, imeshatendeka. Mama yuko wapi? Ameenda job. Mwambie akuje kama akipata nafasi akuje naye. Kuna watu wangapi? Hiyo ndio ndio hiyo ndio natafuta. Eh? Sio maana nakwambia umejua kwa nini nimekuwekelea mkono huko hujui. Mtapata watoto msiani. Sawa. Usingoje sasa delay hiyo pattern tunaivunja. Na haitakusumbua tena. Kwa nini kulikuwa na vita wakati wa marriage yenu hivi? Mbona? Eh? Vikali sana. Usijali. Na ndio maana tume break that spirit ya delay. Unasikia? Maana sisi kupenda kwenu imesababishwa. Hawakuwa wamekusudia aolewe na wewe, lakini naye Mungu akakusudia umuoe yeye. Sawa. Sasa wewe usijali, ukipata nafasi njoo, tutaomba kwa undani na Mungu atakutetea. Sawa. Semeni amina. Semeni amina. Amen. Mzee wangu ako na shida gani pale? Ako na shida gani? Eh? Pressure. Ah, pressure hiyo iende. Saidia na maji ya kunywa tambo hapo. Ah, nini? Tuje tu kwa maombi. Baba, nimebariki haya maji. Wacha anapokunywa pressure iende kwao. Hiyo pattern ya magonjwa katika uzeeni ili aachie watoto wake nimeifunga in Jesus name. Hakuna. Si sawa? Sister, habari ya wewe? Simama. Njoo tu. Penya penya tu haraka haraka. Cha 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 cha. Mamako ana nini? Mama, naona mama. Ni mamako ama ni aunti yako huyu? Eh? Na ana shida gani? Mbona nasi? Naona moyo wa mama, huyu mama amekuwa mzito sana. Ana nini? Yuko wapi? Ni nini anapitia? Mbona moyo wake umekuwa mzito hivi? Umeongea naye karibuni? Lini? Akakwambia, hakukwambia chochote? Hiyo ndio alikwambia. Moyo wake ni mzito sana. Asubuhi hujamjulia hali. Ni vizuri umjulie. Afu unaweza kumpigia sasa? Mpigie sasa. Mpigie tu mzee, mama, kwani moyo kuna shida gani? Mbona uzito moyo umekuwa mzito hivi? Kuja tu. Njoo tu. Ulize kwani kuna shida gani mama? Naendeleaje? Tujue moyo wake ni mzito. Alafu utajua kwa nini tunataka kumwombea yeye. Wewe umekuja wetu kuombea, lakini nasikia mama. Shetani ashindwe. Asikosekane. Ni mteja. Ni mteja.
Yake la
Ah, msikize kwanza.
Halo. Kazi unasema nini?
Simanya. Alipe simanya. Muulize moyo una shida gani? Mbona
Namuuza kwa moyo na shida yani, kwa moyo wenu na shida yani.
moyo wako umekuwa mzito hivyo?
Mbona moyo unakala ni mzigo? Kwani wanasema ni mzigo shida za
Mzito. Imekuwa ni shida hiyo kwake. Hebu weka voice tusikie. Mama mkimuuliza vipi? Fundisha. Na angaze mama.
Unamba je? Unamba?
Umesemaje?
Nilikuwa nasemaje bwana?
Mimi ama wewe?
Mimi. Nanena mimi.
Mwambie moyo wako mbona una shida gani?
Moyo wako ni una shida yani, mbona ni mzigo?
Anasemaje?
Kwani
Anasemaje?
anasema ni penye ameona tayari, hajui kwa nini.
Ajuaje kwa nini? Sasa mwambie tu namhombea mlongo mbomu mponye. Kwa nini nimekosea? Nimekosea? Si ndio hivyo? Tunamhombea. Tunamhombea mlongo mbomu mponye. Ama ni vibaya mtu anasemaje?
Ni sawa.
Ni sawa? Tunamhombea. Amesemaje? Amesema yuko tayari. Amesema sawa. Kwa hivyo amesikia vile nimesema. Si nyinyi ndio hamjasikia kumbe. Wana wengine wamesikia. Sasa mama yako nasikia nimuombee, sijui kwa nini, na ndio maana nimekuita. Nasikia mama moyo wake ni mzito. Na sijui shida ni nini. But Mungu ataenda kumponya. Sasa hivi tutaomba na wewe Mungu atakusaidia. Father, we pray for her mom. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unitakase.
Bwana Yesu, nitakasa
Nabeba imani, nabeba imani kwa ajili ya mama yangu.
nabeba kwa ajili ya
In Jesus name. Mponye nafsi yake mama. Kila uzito uondolewe katika moyo wake. Father, I pray for this family and I cancel every spirit of setback and every spirit of shame. May you reign with your favor and break every boundaries and shame in Jesus' name. Mbona kuna spirit ya aibu hivyo katika familia? Eh? Kila kitu kinakuwa aibu, aibu. Umeolewa? Mume wako yuko wapi? Kibaoni. Kuna shida gani? Eh? Kila saa vitu vya aibu aibu tu. Aibu mara saa zingine wataka kwenda ali upaki. Umepaki mara ngapi? Sasa si usipaki tena. Tufunze hiyo roho ya aibu. Kwa sababu hii spirit of shame, kwa sababu naona vitu kwa mlango, si shida. Nani aliyeweka kwa mlango? Alikutoa. Alikwambia, alikuwa amekuambia utoke kwa nje. Wewe ndio ulitoa kihama. Nani?
mama kukulisha jambo
Ani kutaka kwenda nyumbani, paki unaenda. Ukawa umepaki ukaweka huko nje. Uliweka wapi? Ulikuwa umeweka wapi? Kwa mlango hapo, kwa mlango ama ndani ya wapi? Kwa chumba ama kwa mlango? Sasa nani alikuwa anapaki anatoa paka nje? Sisi yako pia anapitia hiyo shida. Kwani kwenu ni hiyo tu shida hizo? Pattern ya kukataliwa. Kitu tafanya sasa, rudini kwa Mungu vizuri. Kwa Sababu mko na future, lakini shetani ameidivert. Msiishi kwa amani. Tumbo lina shida gani? Pasipo sababu. Ulcers ndio ziko kwa tumbo yako. Ni vidonda vya tumbo viko. Lakini Mungu atakuponya sasa hivi. Unasikia? Ushaipima hukuenda, kila vitu vingine unasikia kama kiungulia inakuchoma. Nakwambia ni ulcers ziko kwa tumbo yako. Lakini Mungu atakuponya sasa hivi. Alafu utoe mawazo ya sia. Wewe una miaka midogo sana. Uliolewa ukiwa mtoto mdogo. Sasa akili zako, acha kuwaza mambo ya kwenda nyumbani. Una create hiyo roho. Unaitenge hata kama mtapitia magumu, kaeni msolve. Sawa? Si maana alafu unakataa, unapinga, unasema hata kwa sababu ana mambo mingi huyu. Hayo na mume wake. Pia naona aibu aibu si vizuri. Alafu msi expose mambo yenu kwa majirani. Unasikia? Ficha mambo yenu. Sio ku expose kwa majirani, mtajiletea aibu. Unaweza ukaona ni marafiki lakini wanakusema. Wanakusema. Eh? Ni kwa sababu uli expose. Wacha mambo ya kwenu yawe ni ya kwenu. Hata mkigombana msiweke expose kwa watu mpaka wajue kwamba tumegoma. Ya nini sasa? Hiyo ni mambo yenu. Unasikia sasa? Na ndio maana unaona shame inakufuata, aibu inakufuata. Aibu inakufuata, aibu inakufuata. Kwani huyu una mtoto wewe? Ana shida gani meno?
Lakini ni wawili sijui.
Nani anatafunaga meno? Ndio ana shida ya meno. Sasa kuanzia leo hatatafuna. Yesu Kristo atamtembelea. But kitu utafanya wewe, rudini kwa Mungu. Ukae kwa Mungu, uombee hiyo marriage yako. Kwa sababu mambo mengine sisi pasta atakusaidia, ni wewe mwenyewe utachukua hatua. Pasipo Mungu wewe kukaa na Mungu, Mungu atakutendea kwa sababu kwa ule uzito wako ndani yako, si kwa sababu ya pasta kukuombea. Pasta anachocheaga huyo Mungu aliye ndani yako. Unanisikia? Sasa kama hauna Mungu, ndio maana pasta anaweza akakuombea na usipate jawabu, kwa sababu Mungu amekosa kutua mahali, hana mahali pa kuweka vitu vyake. Lakini pakishakuwa na mahali pa kuweka vitu vyake, akikuombea vitu vinatendekaga tu. So unarahisisha maombi kujibiwa haraka, kwa sababu ndani yako umetengeneza nafasi. Umenisikia? Ndege hapa Kilifi haiwezi ikashuka. Kitu kinaweza kashuka hapa ni helicopter, kwa sababu itapata nafasi ya uwanja pale, lakini ndege haina airstrip hapa Kilifi hapa, labda Malindi ama Mombasa. Kuna baraka zikikosa nafasi kwako, baraka za Mungu hazikai kokote, zinakaa mahali specific. Anasema kwa mwenye haki, baraka za Mungu zitakuwa kwa mwenye haki. So moyoni mwako kukikosekana haki, vitu vya Mungu havipatikani. Kukipatikana haki, vitu vya Mungu vinapatikana. Umenisikia sasa? Sasa utarudi kwa Mungu, hiyo enda ukae, hata ikiwezekana mkae na mume wako, muongee, mreconcile, kwa sababu kuna mambo mingi na matusi mingi na kutukanana ovyo ovyo, na watoto wanasikia, mnaharibu nature ya watoto, akili za watoto, ambapo si sawa. Sasa rudini mreconcile vizuri. Mimi sina nguvu ya kuamini, nyinyi ndio mko na nguvu, kwa sababu ndani ya moyo wako unaona hiyo kipicha chako hapa kwa kifua, kilavu afu kina mshale, hivyo ndio love yenu iko, ina maumivu. Mshale inamaanisha maumivu. Geuza waone hao. Amevaa saini ile ambayo iko katika ndoa yao iko hivyo, watu wawili, lakini ni mishale, kina maumivu. Marriage yao ina maumivu, imedungwa mshale, shetani ameingiza mshale wa matatizo ndani. Sio una regret uliolewa kwa sababu gani kwako? Hiyo si ndio unaishi ku regret. Unaishi katika ndoa ku regret, sio kuenjoy. You don't enjoy, you regret. Na ndoa ni kuenjoy. Ndoa ni enjoyment, sio regret. Umenisikia? Pale ukikaa sasa, kwa mfano kama ndoa iko kwenye enjoy, unatamani itafika jioni saa ngapi? Lakini sasa unatamani hata tuende mpaka kesho asubuhi ukiwa hapa, maana au enjoy una regret. Ama nasema uongo? Si ukienda kwenu utamani kurudi mapema, unarudi tu kwa sababu umerudi. Mzee atasema nini? Lakini yani hauenjoy kukaa kwa hiyo nyumba, unaenjoy baada ya kuenjoy. Sasa kuanzia sasa, dawa ya kwanza, instruction ya kwanza, endeni mkae mreconcile, kuwe kitu kimoja, msameane makosa yako na yake, kwa sababu ukali mwingi kwako uache, Kukasirika ovyo ovyo, acha. Yule ni mwanamume. Mwanamume kitu cha kwanza anapenda kuwa recognized as a man. Number two, anataka akisema yeye ndio kusema. Hataki kujibiwa. Yeye ana right ya kukasirika, lakini hataki right ya wewe kukasirika. Hiyo ndio weakness ya mwanamume. Ama nasema uongo wa mama tuko hapa? Wazee, ni uongo ama ni ukweli wazee? Siona tunaonaga sisi ndio tuna right tukasirike, mama asikasirike. Na ndio maana mzee akifanya makosa, yeye kusamehewa anataka kusamehewa. Lakini mama akikufanyia makosa kumsamehe inakuwaga ni ngumu sana. Utakuwa ukirudia ili kosa ulifanya vipi? Ni vipi ulifanya? Wazee, Mungu atusamehe na tukomboe. Lakini mama akifanya, wewe ukimfanyia mama, msamehe na kitu kidogo tu, samehe, wewe naye makali makali tu. Tulie kitu unaacha tu. Afu unasahau. Hujui vile umemuumiza. Wewe unaonaga wewe ndio umeumizwa. Ni nature. Lakini walio na wokovu huwa wana balance. Akikosea anatubu na akikosea anasamehe. Sema amina. So enda ureconcile na mume wako. Pataneni, mkae muishi vizuri. Ukikaa mume wangu kitu hapendi kwako ni hasira. Hata wewe mwenyewe unajua. Hiyo hapendi. Hii kukasirika kasirika hapendi. Sasa ukienda uking'oa hiyo kitu jifanye mjinga. Ni kichwa, wewe ni ubavu. Si shingo, wewe ni ubavu. Unasikia? Sasa ubavu ukipinda, ukijipinda anaumia. Ndio maana anaishi na uchungu. Lakini ukitulia hataumia, ataishi kukupenda. Lini nakwambia I love you? Kumbuka ni lini alikwambia I love you? Unakumbuka? Lini? Mwezi wa 5 huu mwaka. Tena kwa sababu gani? Moja. Na unajua ni gani? Sitaki kusema. Sasa sikiza. Si mimi najua ni gani, ndio alikwambia hivyo. Lakini amekuwa na inastahili akiamka asubuhi, akishinda mchana, kilala jioni. Haya. Wanasemaga haujengwi na mbao, unajengwa na vya, na ili upendo unajengwaga na nyama za ulimi, maneno yanayotoka kwa ulimi. Sio kusema we wa kichwa kama sijui cha nani, hiyo ni kubomoa. Lakini ukisema sweetheart, tomato, sijui avocado nini, mambo yanakuwa mazuri. We, yako tumemalizana. Habari ya mama. Nani ana shida ya kifua? Nani ana shida ya kifua? Eh? Wewe una shida ya kifua. Sasa Roho Mtakatifu atakuponya. Nataka ufungue moyo wako tukiwa tunaomba. Sawa? Ufungue moyo wako ujiombee. Hiyo pattern iondoke kwa familia. Habari ya sister. Maombi yameenda wapi? Eh? Kwa nini uombi? Mbona uombi? Si uko kwa muombezi vizuri sana. Eh? Mbona uombi? Usingizi mtamu. Uko tayari kurudishiwa na hiyo roho? Uko tayari? Ama wanabahatisha? Haya, sasa ile utakuwa tayari utaniambia. Mama, habari ya wewe? Mzima? Nani kichwa chake hakifanyi kazi? Ana
Ni kaka
kakako, ana shida gani?
anakaa kama kichaa kichaa hivi.
Anakaa kichaa kichaa. Yuko wapi?
Niko nyumbani.
Si umlete Thursday.
Kama atakubali.
Akubaliki. Takuombea neema ukienda, grace ikuje kwako.
Sawa, alafu na shida za upande wa ndoa yangu pia ni vita haviishi. Bwanangu aliyetolea alikuwa hawezi katika mtu mmoja.
Anza kana mtu mmoja.
Hawezi kabisa.
Anakaa na watu wote.
Wanawake
Au anakaa na wanawake. Kusema mtu wajua ni mwanamume.
mwanamke gani mke mmoja, sasa ndio imekuwa changamoto.
Hiyo ndio changamoto. Sasa wataka itoke.
Nataka tu ile itoke,
Wewe wataka tu hiyo itoke.
yaani iliyoko itoke na watarudi kanisani.
Hajarudi kanisani.
Sasa kweli kwa vita kuna wakati wana mpaka alikuwa ni. Sasa mwenyewe sababu ndani ya Mungu.
Haya, nikuulize swali. Akikoa alikuwa ameokoka? Wewe ulikuwa umeokoka? Sasa nani alifanya makosa?
Ni mimi lakini inabidi nirudi.
Sasa ndio maana Mungu naye anakuacha upambane na hali yako. Umenielewa? Umenielewa? Lakini sasa unahitaji rehema za Mungu.
Sasa ilibidi nirudi tena kwa madhabahu niombe sala.
Sasa ndio unazidi kuitisha the mercies of God. Sawa? Kwa sababu msiba wa kujitakia wanasemaga hauna ni hivyo. Na ndio maana nikasema ni vizuri kujua, lakini Mungu atakurehemu. Hakuna kitu Mungu ameshindwa. Bora wewe uchukue imani. Unasikia? Uchukue imani na uzidi kuomba, lakini makosa wewe ndio ulianza. Maana kama unge maintain wokovu ungepata the right. Lakini huyo sasa Mungu atamregesha the right, lakini utamlipia gharama. Uombe, ufunge, umlilie Mungu, ndio sasa urejeshewe. Unanielewa? Si maombi peke yako, hata wewe utachukua maombi. Kweli mimi nitaomba, lakini wewe pati kubwa ni wewe. Maana wewe si ndio unaishi naye. Sasa mimi siishi wala simjui, lakini pati kubwa ni wewe utafanya. Mimi nitasindikiza yale maombi unaomba kupitia Mungu. Alafu naye Mungu atakusaidia. Lakini usichoke na usimkane, useme ah, huyu mzee amenishinda. Hajakushinda. Alafu fanya haki yako.
Sasa mimi hapo ndio ilifikia, maana kama nikuchukua nimemaliza karibu kama miaka 2 kuchukua na kuomba na bado hajabadilika, shida bado iko pale.
Uzito wa jambo, maombi yako umechukua uzito. Unaweza ukaomba na maombi yasifike kwa haraka kwa sababu hayana standard ya Mungu. Maombi yanayojibiwa ni yaliyo na moyo safi, lakini wewe unaomba na uchungu. Sasa wewe ni uchungu, si maombi. Mungu ajibu uchungu, anajibu maombi. Umenielewa sasa? Mungu anajibu maombi, si uchungu. Alafu mzee wako ana complain sana. Ana complain sana. Ana complain na mazingira. Si anakudharau sana, anasema wewe inakaa kama aibu, lakini nikisema lakini sio nitaiweka vipi? Ana complain na mazingira. Na ni nini huwa anakudharauligi nacho? Anakudharau na nini kwako?
Ila kulingana kabisa ni kuja sababu yani kitu kinanipa mtihani ni kitu kimoja tu ambayo yanipa nguvu, hata kama ndio nasikia mwache, lakini kuna kitu moja tu kama hivyo inakuwa inatuunganisha. Kama sasa hivi tulikosana, yeye kanipa kazi ikakatika, kazi ikakatika,
Sawa. Hujanielewa vile nimekuombea. Ni nini huo anakudharau nacho? Anakuona bure.
Ile kunidharau kuna kama sisi mamake, sisi mamake ninataka sio mimi najifanya mtabomoka sana kabisa.
Na nyumba unaiweka nini? Nyumba hujui kuipanga.
Hivyo ndio.
Sasa ndio hiyo, mbona unaficha hiyo? Hausemi hiyo. Wewe unaficha hiyo nyumba hujui kuipanga, kuna usako na nini? Ana complain sana. Nasema usafi mama, huna usafi, vikombe ni vichafu. Sasa enda ubadilishe hiyo. Sawa? Enda ubadilishe hiyo kuwa neat. Jaribu ndio usafi lakini ameokosa. Ndio maana unaona saa zingine anaenda kutafuta nje. Kuna vitu ukikosa kwa nyumba anaenda huko nje. Umenisikia? Kila amekuta kitambara kwa kiti ni keupe. Na kwa kiti anakuta kina maujuji, ataketia wapi? Mpaka achague anaketi juu ya tendego. Kwa sababu gani hapa? Wazee wako noti wanaangalia vitu vidogo. Anaangalia, anaweza akachukua sahani anaiangalia kama imeoshwa. Anaangalia huku pembe pembe kama ni chafu anakutoa max. Akiangalia shati huku piga pasi vizuri, huwa anaangalia hapa kwa kola na hapa kwa mikono hapa. Anajua hii shati imeguswa guswa huku. Anajua huyu mama ni mvivu. Anaangalia kwa kola vile imeoshwa na socks hapa kwa nyuma na hapa mbele. Na wafundisha wa mama idea ya kushika mzee wako. Wacha kukakaa avae na anavaa socks.